Ni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza icing kutumia condensed milk, na hapo na siagi yangu pound 1 ambayo iko room temperature, sio baridi. Pound 1 ni kiasi grams 500, yani vikombe viwili, pia ni nusu kilo. Utaweka kwenye bakuli lako kubwa ambalo utatumia, unaweza kutumia la kigae pia linafaa. Na kwa maziwa hayo ya condensed milk nimetoa karatasi ili mjue kama unaweza kutumia chapa ya aina yoyote ya maziwa haya, yanakuwa ni mazito kama hivi. Nitakuonyesheni kwa wale wasio yafahamu haya maziwa, yanakuwa kama hivyo mazito, yamejaa sukari na yananata nata sana. Tunatumia sana kwa upishi wa chai, tunatumia kwa fagi, tulitumia kwenye ice cream. Kwa hivyo hapa tutaanza kusaga siagi yetu, na kama siagi yako sio baridi sana itakuchukua kiasi dakika 4 au 5 kwa kutumia mashine kama hivi ya mkono kuisaga siagi yako. Unataka iwe laini na nzuri, na niliweka chumvi kidogo iwe laini nzuri kama hivi. Na kwa icing hii hatututumia sukari ya aina yoyote kwa sababu haya maziwa tayari yana sukari. Kwa hivyo tutaanza kutia kidogo kidogo, na kama unaishi sehemu za joto unaweza kuweka maziwa yako ndani ya friji yakawa baridi kabla hujaanza kuyatumia kama hivi, au pia ukimaliza unaweza kutia ndani ya icing yako ukaiweka ndani ya friji kwa muda dakika 10 hivi 15. Na tukisha kumaliza kuweka hayo maziwa utachanganya vizuri kiasi dakika 2 au 3, sio zaidi. Na hapo icing yetu iko tayari. Na pia kama utapenda kuweka arki ya aina yoyote unaweza kutumia, ambayo sio lazima wala muhimu, lakini mimi nilitumia vanilla kidogo kiasi nusu kijiko. Kwa hivyo tutaichanganya hiyo na icing yetu tayari. Unaweza kutumia hii kuweka ndani ya keki na pia kupamba keki kwa juu na pia kwenye cupcakes kama utapenda. Kama mnavyoiona imeshikana vizuri. Na sasa hivi nitakuonyesheni vipi inakuwa ukiitumia. Na haina sukari nyingi, yani na sukari kiasi, sio sana yani. Yani nimeipenda, ni nzuri na kitu simple, kitu cha mara moja. Kama mnavyoona kidogo taa zinawaka sana, lakini tasogeza karibu muone kama hivyo. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini ya tarehe na pia kwenye ukurasa huu wa mwisho hapa. Asanteni.